Hello, shalom. Unaangalia kitu hiki hapa. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Ni kitabu chenye maneno ya Mungu. Kitabu hiki tunachokiona hiki, wakoloni walikitumia vibaya sana. Naamini ninaposema wakoloni unakumbuka historia kwa nyuma kule. Wakoloni waliitumia Biblia vibaya sana. Nasema ni vibaya kwa maana ya kwamba kwetu sisi, kwa maana ya Mwafrika, ilimsaidia na haikumsaidia. Ilimsaidia na haikumsaidia. Mambo mawili haya uyakoti vizuri. Hawa watu ambao walijiita missionaries, si tunasema ni wamisionari, wakati wanakuja Afrika, si kwamba hawakukuta dini, si kwamba walimkuta Mwafrika hamjui Mungu. Mwafrika alimjua Mungu, believe or not, amini usiamini, Mwafrika alimjua Mungu. Si kwamba mzungu, si kwamba mkoloni, si kwamba huyu misionari ndiye aliyekuja kumfundisha Mwafrika amjue Mungu. Hapana, ila Mwafrika aliisha kumjua Mungu. Sasa kuna vitu vingi hapo ambavyo vinaambatana na huyu Mwafrika kumjua Mungu. Alimjua Mungu katika viwango gani? Hivyo ni vitu vingine ambavyo nitakuja kuvizungumzia nadhani kwa wakati mwingine. Lakini kimsingi Mwafrika alimjua Mungu. Sasa koloni huyu akaja Afrika, of course na maeneo mengine, akieneza dini. Dini aliyoieneza ilikuja kuonekana kidogo kuwa dini ya ukisasa, kuwa dini ya ustaarabu, ikatofautiana na zile dini ambazo Mwafrika alikuwa nazo, na kimsingi ndicho alichokuwa anakifanya huyo mkoloni. Lakini nirudi nyuma katika hoja yangu ya msingi kwamba kitabu Biblia waliitumia ndivyo sivyo. Waliitumia katika malengo yao na makusudi yao ili iwasaidie kummanage, kumhandle Mwafrika, wakati wao wanatimiza azma zao. Kusudi langu ni hili la kusema habari hizi. Kifuatia hata nyuma hapa nilikuwa nimeshazisema. Hata nyakati hizi sasa ndio kusudi langu hili ninalosema Kwamba kwa nini nasema habari hizi. Hata nyakati hizi za kwetu hizi, lazima tumombe Mungu sana sisi wahubiri wa Injili na Wakristo, niseme hivyo kwa ujumla wake, Wakristo. Tumombe Mungu sana atusaidie kwamba sisi tukajikuta bado tuko under colonial mentality, under colonial religious mentality. Yaani sisi tukajikuta tuko bado chini ya hisia na mawazo ya kidini kwa upande wa kikoloni. Yaani tukajikuta bado tuko chini ya ukoloni, tuko chini ya mwongozo wa kikoloni, tuko chini ya fikra za kikoloni, mawazo ya kikoloni, mafundisho ya kikoloni. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia kitabu hiki. Nazungumzia kitabu hiki kwa sababu mimi ni mtu wa kitabu hiki. Simaanishi wale ambao hawatumii kitabu hiki kwamba wao wako free au walikuwa free, hapana. Mimi nazungumzia kitabu hiki kwa maana mimi niko katika kitabu hiki. Yaani mimi ni muumini wa kitabu hiki. Lakini wale ambao hawatumii Biblia na wao sio kwamba haikuwahusu, iliwahusu. Kila mtu ilimuhusu katika upande wake. Sasa basi, nyakati za kwetu hizi tusije tukajikuta kwamba bado Mwafrika dini aliyoipokea, dini aliyofundishwa ikaja kuchange, ikaja kubadilisha dini yake na mapokeo yake. Tusije kujikuta kwamba mapokeo hayo ya wakoloni yanamtesa Mwafrika, mafundisho yale ya kikoloni yanamtesa Mwafrika, maboresho yale ya kimisionari ya kikoloni tusije kujikuta kwamba yanamtesa Mwafrika. Haimaanishi Biblia imebadilika, no. Maandiko ni yale yale, lakini wao hawa wakoloni hawa missionaries waliyatumia maandiko hayo kwa malengo na madhumuni yao. Of course mengine maandiko yalibadilishwa. Of course mengine maandiko yalibadilishwa humu, kwa sababu tunajua Biblia hii imepitia michakato mingi. Imepitia michakato nini? Mingi. Hii Biblia ya King James Version sio Biblia ya kwanza. Yaani sio toleo la kwanza, sio Biblia ya asili ya kwanza. Naona? Kuna Biblia kwa mfano ya Kiethiopia, Ethiopian Bible, ya Semitic language. Zile Biblia kidogo zinachukua uhasiri wa zamani zaidi. Naona? Kwa nini? Kwa sababu Ethiopia katika bara la Afrika ilikuwa ni ya kwanza kabisa, taifa la kwanza kabisa kupokea dini kuingia kule wakiwa wa kwanza sana. Ndio unakuta kwenye Biblia inasema ni Wakushi, na inasema watu Wakushi. Kwa hiyo ni watu ambao walipokea dini wakiwa wa kwanza sana. Of course na wenyewe kabla ya mkoloni na wenyewe walikuwa na wapagani. Wakiwa waliomwabudu Mungu kwa njia na mifumo ya kikwao. Lakini wapagani walikuwepo, na wapagani katika Ethiopia walikuwa ni wa Kiethiopia, wengine ni wa Kimesopotamia. Sasa walikuwepo wapagani, lakini wapagani wale walimwabudu Mungu huyu huyu Ibrahim, Isaka na Yakobo kwa majina mengine, kwa mitazamo mingine na kwa mifumo mingine. Sasa basi Ethiopia ni nchi mojawapo ambayo ilipokea dini kabisa katika Afrika ya kwanza. Sasa basi hawa wakoloni, hawa wamisionari, Biblia walizitumia vibaya. Kuna baadhi ya maandiko kwa mfano, anyway, maandiko ni mengi. Nasema baadhi ya maandiko. Kwa mfano, andiko linasema ziheshimuni kila mamlaka, zitiini kila mamlaka, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Wao maandiko hayo waliyatumia kwa mapenzi yao ili yawasaidie katika kuligawa bara la Afrika. Tunakumbuka habari za kuligawa bara la Afrika. Waliyatumia maandiko katika mtazamo ile.
Naona? Na kimsingi Biblia hii wao katika mafundisho yao na katika harakati zao za kueneza dini, modern religion katika bara la Afrika, wao walilenga vitu kama viwili vitatu. Moja, Biblia iwasaidie katika kumhendo, kumchukulia, kumfundisha, kummanage, jinsi watakavyotembea na Maafrika ili atii matakwa yao. Wakati wanahubiri Biblia, wanafundisha umisionari, wao pia walikuwa na kusudio la kutaka waliokuwa wanataka kutoka kwenye bara la Afrika, ikiwemo na kuligawana bara la Afrika na vitu vya namna hiyo na kuvuka. Lakini jambo lingine, wakati wanafundisha sasa dini hiyo, wakati wanaeneza dini kwa kutumia kitabu hiki, wao Biblia au vitabu vya dini viliwasaidia katika kusisitiza habari za unyenyekevu na utii. Habari za unyenyekevu na nini? Na utii. Walijua. Kwa yote mafundisho yale waliyafundisha na kuyasisitiza kwa Mwafrika, wakilenga kwamba wamwaminishe zaidi, wamfundishe zaidi katika kumtii Mungu. Kwa hiyo hakunge kuwepo mtu wa kuoji, kuuliza na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo walifundisha sana kuhusu unyenyekevu. Unyenyekevu, mtii kiongozi wako. Na wao hawa misionari wakati wanafundisha, wao walikuwa wanasema kwamba ndio viongozi of course, na hawakupaswa kuulizwa swali. Hawakupaswa kuulizwa nini? Swali. Yaani anachofundisha amefundisha amemaliza. Maana ukijaribisha kuuliza swali basi wewe sio mtii, sio mnyenyekevu. Kwa hiyo mafundisho ya kwenye vitabu vya dini waliyatumia kwa matakwa yao. Haikuwepo fursa kuuliza swali. Kwa hiyo Mwafrika aliweza kupokea dini kutoka kwa wamisionari, lakini dini hii si kwamba ilikuwa ni ya kwanza kwa Afrika. Waafrika walishakuwa na dini zao. Walishakuwa na dini zao. Na hawa Waafrika waliweza kumuita Mungu kwa majina mbalimbali kulingana na kabila zao na maeneo yao. Au wanamuita Mungu kwa jina hili, au wanamuita Mungu kwa jina hili, lakini wote wanalenga Mungu yule yule. Naona, kwa hiyo Waafrika walishakuwa na dini zao. Wakati misionari analeta dini, anaeneza dini. Naona? Na Biblia walizotumia sasa misionari kueneza dini katika bara la Afrika, sana sana walitumia Biblia hizi za King James Version. King James Version walitumia sana Biblia hizi. Lakini kuna Biblia ambayo wao waliita Slavery Bible. Slavery Bible. Biblia za kitumwa. Yaani kutoka katika Biblia hii ya King James Version walitengeneza Biblia zingine zitakazowasaidia. Walitoa maneno humu wakatengeneza Biblia zingine zitakazowasaidia watakapokuwa wanasomea Waafrika na watumwa wa Kiafrika, waweze kupata jinsi ya kuwatawala na kuwaongoza na kuwamiliki vitu vya namna hiyo. Kwa hizo Biblia waziliita Slavery Bible. Zilikuwepo Biblia hizo. Unaweza kaangalia. Lakini wakati tunatumia Slavery Bible bado hata hizi zilitumika. Hizi Biblia zetu hizi. Labda niseme jambo lingine hili kwamba nadhani neno watanielewa wale ambao kidogo wameenda zaidi umri wao na kiroho na elimu na fahamu kwamba hizi Biblia zetu hizi za King James Bible Version hizi Biblia ambazo sio asili sana, yani haziko sawa sana. Unanielewa eh? Haziko sawa nini? Sana. Haziko sawa sana. Haziko sawa kwa sababu gani? Biblia ambayo tunasema ni asili, Biblia ambayo tunasema iko sawa, iko sahihi na lugha yake na tafsiri yake ni sahihi, Ni Biblia zile za Kiethiopia, ni Bible, Semitic language. Biblia za Kiethiopia zenye vitabu 81, zingine 88 hivi. Hizo Biblia zimetafsiriwa au zilitafsiriwa katika lugha ya asili ya Kisemitic. Lakini pia zimebeba baadhi ya vitabu ambavyo humu havimo. Humu havimo. Naona? Nikutajie kitabu kimoja wapo ambacho nataja kimoja tu. Kwa mfano kitabu cha Enoch. Enoch. Naona? Si kimoja tu, viko vitabu vingi ambavyo humu havimo, ambavyo vinakuja kusababisha mapungufu ya hiki kitabu kiwe na vitabu 66 Biblia. Vitabu 66. Lakini Biblia ile ambayo ni asili sana ina vitabu zingine zina vitabu 88, zingine vitabu 81. Hizo ndizo Biblia za Ethiopian Bible. Naona? Lakini ukienda kwenye Biblia hizo za Ethiopian Bible na hizi Biblia za King Version, kwa mfano Roman Catholic wenzetu walitengeneza na wenyewe wana Biblia za kitofauti kidogo na hizi ambazo za kwao zina vitabu 73. Vitabu 70 na nini na tatu. Naona? Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji utafiti sana. Vinahitaji utafiti sana ili kujua walichokifanya wakoloni kilikuwa kizuri, wamishonari kilikuwa kizuri, lakini upande mwingine kilikuwa na changamoto zao. Nahitimisha hivi kwa leo. Unaposoma Biblia sasa hii, isome kwa umakini mkubwa sana na kwa elimu kubwa sana na ufahamu mkubwa sana. Sasa wewe kiongozi ambaye unaweza ukasoma Biblia na kuelewa. Lakini pia tuwe makini kwamba tuje tukajikuta na sisi tunakuwa managed, tunakuwa handled, tunadanganywa na watu fulani fulani kwa matakwa yao kwa kutumia Biblia. Usiulize hiki, usiseme hiki, usijadili hiki, usiingie huku. Tukajikuta wanatufundisha hivyo, wanatumanage, wanatuhandle, yani ile colonial mentality. Tukajikuta bado inatutawala. Ile hisia na akili za kikoloni. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini, usiseme hivi. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini, nyenyekea hapa. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini, usiulize hivi. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini, hii sio haki yake. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini, usifanye hivi. Hizo ni colonial mentality ambazo wakoloni waliingia nazo bara la Afrika kwa nia ya kuligawa bara la Afrika. Na mojawapo ya kitu kilichowasaidia wakoloni kuligawa bara la Afrika ni hizi Biblia, ni hizi dini. Dini iliwasaidia sana wakoloni katika kuligawa bara la Afrika. Kwa hiyo Mwafrika akafundishwa vitu vingine ambavyo sio sawa na hawa wakoloni na hawa wa misionari, wakiwa wanataka waweze kupata jinsi nzuri ya kuligawa bara la Afrika. Kwa hiyo mimi nao tunaposoma Biblia hizi tuzisome kwa ufahamu mpana sana. Lakini pia sisi viongozi wa dini tuwe makini kwamba kuna watu mpaka leo katika dunia yetu hii wanataka bado watumie ile elimu ya kikoloni kufanya mambo yao kwa kutumia Biblia. Ndio maana unaweza kusikia kauli zinapita kwamba dini na siasa ni mafuta na maji. Why? Mtu anaposema akasema dini na siasa ni mafuta na maji, au ni kama mafuta ya dini na maji, huyo mtu ana colonial religious mentality. Kuna mtu anaweza kama anataka atumie dini katika kutimiza azma zao. Kwa hiyo tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Bado hisia, mawazo, mafundisho ya kikoloni bado yamo katika dunia, bado watu wanayo, viongozi wa siasa na kadhalika wanayo kwa kutumia dini ili wafanye mambo yao. Mungu atubariki, Mungu atuongeze maarifa, na Mungu aibariki Tanzania. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Tutaendelea kushirikishana haya. Asante kwa ufupi sana. Haleluya.